Bismillah. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 9 Muharram, mwezi wa kwanza kwa takwimu ya Hijria 1447, sawia na tarehe 4 mwezi wa 7 2025 miladia. Tulizungumza katika khutba zilizopita maudhui ambayo yanafungamana na mshikano kwenye mapatano. Kwa hivyo tulizungumza mapatano ambao ni asulhu. Hii sulhu ni nini? Tukaona katika khutba ya kuwa suluhu ikipatikana hupatikana utulivu na amani. Suluhu ikikosekana ndipo utulivu hukosekana na utovu wa amani. Mada ilikuwa ni ndefu, tulizungumza kulingamana na saa zilivyo. Ama khutba yetu ya leo kwa inwani, sulhu ikikosekana utulivu utatoweka. Utulivu ukitoweka, fujo na rabsha zitapatikana. Hizo fujo na rabsha ndizo zinazojulikana kana fitna. Kwa hivyo fitna hupatikana kwa kukosekana utulivu na amani. Inwani ya khutba, fitnatu hadha zaman, fitna za zama hizi, hizi zama tulizo nazo, fitna zake. Sikiliza sana. Wa nahnu fi akhirihi, na sisi tuko kwenye mwisho wa hizo zama. Akhiru zaman ni sisi tulioko, sisi tuko katika akhiru zaman. Fitanun qawiyatun, pana fitna nyingi za nguvu. Shadidatun, nzito. Mudhlima, zenye giza sana. Kweli fitna ngumu, fitna shadida, fitna ambao ni giza tu kwenye zama tulizo nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, badiru bil a'mali fitanan ka qit'i al-layli al-mudhlimi. Hadithun rawahu al-Imamu Ahmad fi musnadihi. Badiru, fanyeni haraka, bil a'mali, kutenda amali, fanyeni haraka kutenda amali. Fitanan, pana fitna, kakit'i llaili lmudhlimi, kana mfano wa kipande cha usiku chenye giza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha fitna kwa kipande cha usiku chenye giza. Sikiliza vizuri. Tayib. Fashabbaha sallallahu alayhi wasallam alfitana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifananisha fitna billaili lmudhlimi, kwa usiku wenye giza, fintishariha, katika kuenea kwake, washumuliha, na kule kukusanyika kwake, wala yanju minha illa man asamahu Allah, hakuna atakayeokoka na fitina kwenye zama tulizo nazo isipokuwa aliyohifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, famal makhraju min hadhihi alfitan, ehe, njia ya kutoka kwenye fitna hizi ni ipi? As-sabru ala dini llahi ta'ala, ni kusubiri juu ya dini ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa husnu tawakkuli alayhi, na uzuri wa kumtegemea Mungu. Mahma sauba al-amru, namna jambo litakapokuwa zito, namna jambo hili la fitna litakavyokuwa zito, basi mtu asubiri kwenye dini ya Mungu, awe na uzuri wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Washtadda al-khatar, na namna jambo litakavyokuwa zito na hatari zikizidi kwa sababu ya fitna, wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asemaje Mwenyezi Mungu? 120 Suratu Ali Imran asema, wa in tasbiru, na iwapo mutasubiri, watattaqu, na mukancha Mungu, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, halitowadhuru nyinyi vitimbi vyao kwa chochote. Hakuna chochote katika vitimbi vya wenye fitina vitakavyokudhuru wewe iwapo mtamcha Mwenyezi Mungu na ukasubiri kwenye dini yake. Tayyib. Allahumma najina min alfitani ma dhahara minha wa ma batan. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuokoe sisi na fitna zilizodhihiri na zilizofichika. Tayyib. Ulamaul Islam ajma'u, wanavyoni wa Kiislamu wamefanya ijmai, na ijmai ni moja kati ya masadir at-tashri', misingi ya kuwekea sheria. Ajmaa al-ulama, wamefanya ijmai wanavyoni ala anna alfitana fi akhiri zaman, kwamba fitina katika hizi zama za mwisho kathiratun, ni nyingi sana, wa mutanawia, na fitina sampuli sampuli, wa annaha tatatallabu min almuslim, na kwa kuwa kwa hizo fitina anatakiwa Muislamu as-sabru, kusubiri, watamassuku biddin, na kushikamana na dini, walijtihadu fil ibadati, na kujitahidi katika ibada, walibtiadu an mawatin alfitani, na kuwa mbali na zile sehemu za fitna. Sehemu za fitna wewe uwe mbali nazo. Wa adamul inkhirati fiha wa adamul indhimami wal ishtiraki fiha, na kuwata kujiingiza na kuwata kushirikiana na watu wenye fitina. Hani maandiko ya vitabu vyetu vya sharia. Tayib, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu asemaje? Alfitnatu fitna idha waqa'at, zinapotokea pahala pakitokea fitna, lam yaslam min atalawuthi biha, hasalimiki na kuchefuka na hizo fitna, illa man asamahu Allahu, isipokuwa aliohifadhiwa na Mungu. Fitna zikitokea pahala, wallahi hasalimiki na kuchefuka na hizo fitna isipokuwa alohifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Msikilize Al-Allama Salih ibn Fauzan Al-Fauzan asemaje? Asema hivi: min a'dhami alfitani, katika fitna ambazo ni kubwa sana, Fitna ni nyingi. Katika fitna ambazo ni kubwa sana, fitanu tafarruqi wal ikhtilafi, ni fitna za farakano na kukhtalifiana kunakopeleka kwenye farakano. Intabih. Wa dhuhuru lfitani, na kudhihiri fitna nyingi, waljamaati, na makundi mengi. Hadha min a'dhami lfitani, hizi ni katika fitna kubwa sana. Haya ni maneno niliyomnukuu Saleh ibn Fauzan al-Fauzan, na ni kweli. Billahi alaykum, katika misikiti fitna, katika madarasa za Kiislamu fitna, katika koleji za Waislamu fitna, katika mayunivasiti ya Waislamu fitna, katika mashirika ya kufanya kazi fitna, maimamu fitina, mashekhe fitina, walimu pana fitna, maamuma pana fitna, maratibu pana fitna, dini ya Mayahudi fitna ndani yake hazikosekani, Wanaswara katika mahekalu na makanisa fitna, Waislamu na misikiti yao fitna. Kwa maana kila wendapo fitna. Kwenye madhehebu manne, vachu wa madhehebu hawana fitina, venye kuandama madhehebu fitina chakari. Ashafiia kwa wakati tulionao fitna chungu mzima. Alhanabila tulionao wakati tulionao fitna. Alhanafia fitna, na wengineo. Fitna juu ya fitna, dhulumatu ba'dhuha fawqa ba'd, ni fitna tu. Kukitokea fitna, hakuna mwenye kutaratibisha moto wa fitna. Mashia fitina tele ndani, sawa. Na dini zote unazozihesabu katika dunia hii hazikosekani fitna. Kwenye akida ambayo twaitakidi ndiyo akida sahihi, Ahlu Sunnati wal Jamaa, fitna tele ndani. Waliojitegemeza kwenye usalafia, fitna tele ndani. Maandiko. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alipopanda kwenye kijabali, kisha akawaambia watu wake, naona fitna za miminika kana mfano wa matone ya mvua. Nani atakayesalimika? Alohifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa angalia kwenye akida tunaoiamini, akidatu ahli sunnati wal jamaa, angalia makundi yaliyomo ndani ya ahli sunna. Manhajun sahihun, tunaoitakidi kuwa ni manhajun sahih, manhaju salafina salih min as-sahabati wat-tabi'in, alaysa kadhalik? Makundi tele ni aqidatu salaf, lakini kuna masalafia wa huyu, kuna masalafia wa huyu, kuna masalafia wa huyu. Fitna juu ya fitna, tofauti juu ya tofauti, humjui nani nani kwenye kundi ndiye mwenye sawa. Yote haya yathibitisha kutoanguka neno la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kukitokea tofauti, Hakuna mwenye kusilihisha, na watakaojaliwa kusimama kusilihisha watapinduka kwenye kundi. Subhanallah, wawili wenye kusilihishwa kutakuwa na mirengo miwili, hawa wanamuunga huyu na hawa wanamuunga huyu. Hakadha aqidatu salaf, hakadha aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Ndivyo wanavyotakiwa Waislamu kuwa. Ndio tunazizungumza fitna, fitnatu hadha zaman, fitina za zama tulizo nazo. Tuone maandiko. Al-Allama Saleh ibn Fauzan Al-Fauzan asema min a'dhami alfitani, katika fitna kubwa sana, fitanu tafarruqi, ni fitna za kufarikana, tafaruka kweli kweli kama nilivyotaja, wal ikhtilafi, na fitna za kukhtalifiana, wa dhuhuru lfitani wal jamaat, na kudhihiri fitna nyingi na makundi mengi. Mikundi hapa hatujui kundi gani la sawa, kila kundi humkosoa mwenzake na hakuna wa kusilihisha. Sikilizeni vizuri sana. Tayib, hadha min a'dhami alfitan, hizi ni katika fitna kubwa sana. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, namnukuu Ibn al-Qayyim asemaje? Asema aslu kulli fitnatin, msingi wa kila fitina, msingi wa kila fitna, innama huwa min taqdimi rai ala shar'i, si jambo lingine, ni mtu kutanguliza fikra yake juu ya sharia. Sah, ni mtu kutanguliza fikra yake juu ya sharia. Hivi sasa mtu fikra yake ataka aiweke mbele ya sharia ya Mungu, fikra yake ataka aiweke mbele ya sharia ya Mungu, hata kwa kanuni tabi, hata kwa kanuni mtu uko tayari kuiweka kanuni yake mbele kuliko sharia ya Mwenyezi Mungu. Mfano, kuna alqawaninu, alqawaninu min wad'i albashar, kanuni ni katika weko la wanadamu, kanuni huchungwa na mwanadamu. Washar'u min Allahi tabaraka wa taala, sharia yatoka kwa Mungu aliyetukuka. Idhan, ukiangalia ashariatu wa tashrii ya al-Imamu al-Qattan akwambia kanuni ya mwanadamu hufai kuicha sharia ya Mungu, na sharia ya Mungu hufai kuicha kanuni. Limadha? Kwa sababu sharia ni ya Mungu, kanuni ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Basi jaza hapo sasa. Mwanadamu kwenye zama tulizo nazo uko tayari kutanguliza kanuni yake kuliko kanuni ya Mungu. Takupa mfano mwepesi wetu, nsiwape mfano wa kiserikali. Kiserikali njuu zaidi, wala sio kwamba kuwa kuna hofu hapa, lakini alhalimu takfihi lishara, mwekevu akishiriwa jambo fahamu. Mfano, wewe katika kazi yako una kanuni zako umezipanga. Katika kanuni zako waweza kuweka hakuna ruhusa mtu ya kutoka hata akisikia adhana. Na mfanyikazi ambao ni mimi na wewe, adhana ikiita na tusitoke tukawa hatuna wasiwasi. Kwa nini? Kwa kuwa kanuni ya shirika imeweka katika katiba zake, hata ukisikia adhana usitoke kuswali mpaka umalize taimu muwafaka tulizoafikiana na kukaadhiniwa, na usitoke. Ambapo kuadhiniwa waitwa ni kuja kutekeleza sheria ya nani? Lakini ukachanguliza kanuni ya mwanadamu kuliko kanuni ya. Sikilizeni ndugu zangu, kuna watu wetu na vijana wetu ambao wako katika makazi, pengine hupata salatul fajri, sikunlenga yoyote, lakini yoyote aweza kuingia katika point. Mafumu Sijamlenga yoyote ala ta'yin, lakini yoyote aweza kuingia katika hii point. Pengine akapiga fajri basi, adhuhuri ikampita, alasiri ikampita, magharibi ikampita, isha ikampita. Isha atakaporudi kwanza haangalii umuhimu wa kutekeleza yaliyompita, ataangalia umuhimu wa kuponda kwanza na mrembo wake, ale mpaka wegeji, kisha ndiye akatanganya nne kwa kipindi kimoja, kana shiagolo. Kwa nini? Kwa sababu ametanguliza kanuni ya aliyempangia kuliko sharia. Maimamu wetu wengi, aweze imamu akawa ameiva kisuna, lakini maisha akamwachisha msimamo. Akipewa msikiti, mdosi akamwambia baada ya kutoa salamu, tabarakallahu taala, amin, Allahumma salli, fanya. Usipofanya huna mshahara. Akatanguliza kanuni feki za kuifunga, za kuivunda sharia, akawa mzushi wa kumzulia mtume mwalimu wa sharia, kwa sababu wa kufanisha kumfanisha bosi kwenye kazi yake. Ndizo fitna za zama tulizo nazo, watu kutanguliza rai kuliko kutanguliza sharia kabisa. Na lolote laweza kupita ikawa kanuni ya mwanadamu na sharia ya Mwenyezi Mungu ikawekwa kwenye kushogo. Intabihu ayuha almuslimun, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inil hukmu illa lillahi yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Haikuwa hukmu isipokuwa ni ya Mwenyezi Mungu anaisimulia ya kweli na haki, wa huwa khairul fasilin. Waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah yasema, aslu kulli fitnatin, msingi wa kila fitina, innama huwa min taqdimi rai ala shar'i, si jambo lingine, ni kutanguliza rai mtu kuliko sheria. Wal hawa ala al-aqli, na mtu akatanguliza hawa zake za nafsi juu ya akili. Mtu kwa hawa za nafsi aweza hata akaikhalifu akili yake, na si mwenye kishana, si wazimu. Hawa wanaoandama hawa za nafsi si kwamba hawana akili, na akili zao, lakini hawa zimewatawala mpaka muaminifu akamuona ni haini, mkweli kwake ikawa ni muongo, imani kwake ikawa ni kufuru, kufuru kwake ikawa ni imani, ukweli ukawa ni uongo, uongo ukawa ni ukweli. Ni hizi zama tulizo nazo, na huu ndio ukweli utokao kwa Mwenyezi Mungu. Wal hawa ala al-aqli. Nimemaliza kumnukuu Ibn al-Qayyim. Intabi. Abdullah ibn Mas'ud tilmidhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza anaposema, la yuqallidanna ahadukum dinahu rajulan, asimfuate mtu dini yake kumfuata mtu. Mtu haifuati dini kwa kumfuata mtu. Ule mtu akiondoka dini kwako itakuwa hakuna tena. Sikilizeni vizuri. Mwenyezi Mungu asema kwenye kifo cha Mtume Muhammad, hikaya ilivyokuja ni maneno ya Abu Bakar aliyozungumza akaiunganisha na aya, wama Muhammadun illa rasul. Sikiliza, qad khalat min qablihi, hakuwa Mtume Muhammad isipokuwa ni mjumbe kama wajumbe wengine. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake wajumbe. Kwa kuwa si lolote mtume akienda kama waloenda wengine. Afa imata, ikiwa amekufa, au kutila, ama ameuliwa.
Inqalabtum ala aqabikum, warudi nyuma kwa visigino vyenu, kuwata misimamo ya dini, kwa kuwa mwenye dini aloletwa na dini amekufa. Waman yanqalib ala aqibai, mwenye kurudi nyuma kwa visigino vyake akata msimamo ya dini kwa kuwa mtume hayuko, falan yadhurra Allaha shay, handhuru Mungu chochote, na Mungu atawalipa wenye kushukuru. Alaysa kadhalik? Sasa si kwa kuwa dini yako taiandama kwa kuweko mtume, mtume hako, basi huna cha dini tena, hiyo haitwi dini. Dini ni kumfuata alomleta mtume, liannahu hayyun abadan la yamut, ni hai daima, hafi. Kwa hivyo wote wakiondoka, atabaki Allah tabaraka wa taala, ndiye afaye kufanyiwa dini. Sikiliza, ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Asifuate mmoja wenu dini yake kumfuata mtu. Intabih, fa in amana amana, akiamini huyo ulomfuata na ufanye waamini. Wa in kafara kafara, akikufuru na ifanye kufuru. Fa in kuntum la budda muqtadin, Abdullah ibn Mas'ud asema ikiwa hamuna budi nyinyi kuandama, faqtadu bil mayiti, muandameni maiti, muandameni alokufa. Fa innal hayya la yu'manu alayhi alfitnatu, mtu hai haiaminiki kwake fitina. Usiconfuse hapo, maiti maiti tandamwaye na maiti ni mfano amekupa ule maiti kule ameaminika na fitina za huku, hana udhia. Fitina ziko kwalo hai. Haya hutupeleka mbali sana. Nitawapa mfano. Angalia watu kwa kuandama watu, ule unayemwandama akiteta na mtu na wafuasi wake wako tayari kuteta, akipatana na mtu na wafuasi wako tayari na nini kupatana, akiunga wao huunga, akikata naye hukata. Maadamu fulani wamechecha na kutofautiana na fulani, basi sisi ni nkao wa huu wetu, hatushughulikiani tena na yule, si kwa mambo yake, si kwa yani mambo yake yote, tangamano lake hatuna haja nalo maadamu no, is wrong. Abdullah ibn Mas'ud akamalizia hapo. Tuifunge khutba kwa leo. Madha yambaghi lilulamai, yawapasa nini wanavyoni, wadhi shuhrati, na wenye kujulikana. Wanasiasa wanajulikana, mashekhe wanajulikana, maduati wanajulikana, kila mwenye cheo cha mwisho. Huwa tukipiga mifano, cheo cha mwisho na kiwe cheo cha nzee wa nchaa, ncheo pia, hata kama hupachi chochote, pacha 50 tu za kunchilia nchu saidi pia umepacha. Vumilia kidogo, hamna wasiwasi wote, ndio dini. Pia julikana. Kwenye kujulikana kwako ya kupasa nini inda alfitani, wakati wa fitina, fitina zikitokea ya kupasa nini? Wallahi sitojibisha kwa jibu ambalo langu nililolitoa, nitajibisha kwa kunukuu kwa vitabu, kwa sababu kila tutakalolisema hujaribu kutafuta kwenye vitabu, tukaangalia venye vitabu walivyosema. Wewe mwanachuoni, wewe una cheo katika serikali, wewe ni imamu, mimi na mwingine mudiri, wengine wamechangana kujulikana. Ehe, ya kupasa nini wakati inapotokea fitina? Je, wakati inapotokea fitina maduati ni wawe upande fulani na wengine wawe upande fulani, wenye vyeo na wenye utajiri. Kukitokea fitina kati ya mtu na mtu, basi astahiki mimi kwa utajiri wangu nafani upande fulani, hata kama katika mambo ya dini. Fa anna tufakuna, nyinyi hupochoka wapi?
Mwageuka wapi? Mwenye cheo hutumia cheo chake katika kuunganisha na kupatanisha. Haungi mrengo wa anayempenda na akataka kila mwingine amuunge yeye kwa kuwa huyu amefarikana na fulani. Si dini hiyo, wala si sunna, wala si usalafia, wala si chochote, bali ni mambo tu ya usheitwania, ushetani. Tumalize maneno. Je, Al-Imamu Nawawi atujibu kwa jibu gani? Lipi linampasa kiongozi, linampasa shekhe, mwalimu mwenye ushuhura katika serikali ama pahala pengine popote, lampasa nini kunapotokea fitna? Qala al-Imamu Nawawi rahimahullah. Al-Imamu Nawawi rahimahullah wasema, yambaghi lilalimi, yampasa mwalimu, warajuli alazimi almudai, na mtu mkubwa mwenye kutuiwa. Kina haja ya kueleza hapo, mtu mkubwa mwenye kutuiwa kila mmoja amfahamu. Wadhishuhurati, na mwenye ushuhura, mwenye kujulikana. Yampasa afanye nini wakati wa matokeo ya fitna? An yuskina nnasa inda alfitan, awatulize watu wakati wa fitina. Pahala pametokea fitina, yeye atulize. Wayaidhahum, awape mawaidha watu, ndio kazi ya viongozi. Wayuwadhiha lahum dalaila, awawekee wazi dalili uovu wa fitina. Angalia hawa watu wetu wa Kenya na Waislamu kwa jumla, pale unapowasikia twende twende vita vita tu twende bwana twende, hawajui vita my friend, hawajui vita. Mfano mmoja tu, kumechapanwa kiasi ya wiki moja tu kati ya Irani na Israeli. Israeli ni nchi ndogo kwa fitina, kwa silaha, lakini angalia watu wameingia barabarani. Irani, twaomba msamaha, simamisha vita, simamisha vita. Ni mfano tu nimewapa, siko katika siasa hizo, kwa sababu al-kufru millatun wahida wat-tuyuru ala ashkaliha taqa. Nimewapigia mfano tu, mtu na uwezo wake, lakini asimamisha vita, simamisha. Ati mpacha Kikenya ambacho hakinyakusi hakina kaskazi, unga humsumbua, atakwambia hey, twende vita. Hujui rafiki yangu, vita vikiruka hapa uko katika sijida, subhana rabbi alala, kikatoka kitu kisianguke hapa, kikapitishwa juu ya sakafu ya rahma, kisha ukasikia king'ora, hutoinuka katika sijida, taifanya ni nyenyekevu na kumbe wenzima umni muharo. Ufanya matezo na nani? Tukija kukuamsha imamu, imamu nyuka, tumetoka kusujudu, ndara ndara, hatuwezi kunyua kwa parata. Usichuneneshe fitna. Fitna, fitna ni mbovu kweli kweli. Istami'u ila da'i alkhair. Khutba naifunga kwa sikilizeni mlinganizi wa khairi. Man huwa da'i alkhair? Nani huyo mlinganizi wa khairi? Faman huwa? Muawiya ibn Sufyana, Muawiya kijana cha Sufyan, mlinganizi wa khairi. Msikilize asemaje, na mnukuu asema, iyyakum wal fitnata, na watahadharisha nyinyi na fitna, musiombe fitna, musiombe vita. Fala tahummu biha, musive na bidii na pupa la kutaka fitna ya vita. Fa innaha tufsidu lmaisha, vita fitna huharibu maisha, maisha huharibika kwa sababu ya vita. Watamani kwenda hapo pahala kwenda kutafuta vipande vya kuku hapo na nini, subutu kono simama ngoja kuku tena umwambia nkaushia sana na vitu miminika juu pa kuna cha kuku hapa. Hamujaonjwa kwa fitna, ndipo mkawa wasuluhifu wa maneno. Lakini siku mutakapoonjwa, siku 7 8 watamani chai kavu bila sukari, ndio mtajua kwamba vita visimame, fitna visimame, visimame.
Usisikie wengine kusema kwamba kwa ntavinusa tavinusa. Ukinuswa utanuka, ukinuswa ukinuka, kisha utachemua, na ukichemua hutokea mambo mawili, ima utamwaga makamasi ama utamwaga damu. Wacheni mchezo, fitna ni mbovu sana. Sheikh Ali yule pale, mzee wangu, mudiri wangu, kama aweza kukumbuka na pale aweza asikumbuke kwa sababu ya umri, alikaa sana Uganda na ana wanafunzi dunia nzima huyu bwana. Basi tu watu hawafahamu kwamba kwa mfakihi kwenye Kenya hii. Nilinukuu siku moja sema wakati Idi Amin watolewa Arua, sijui yeye alikuwa akikaa hapo, amefuatana wanafunzi wake wengine ni makapteni, wakamwona mzee, ikawa ni lazima wampe security kumtoa toa. Sasa akantoa na baadhi ya wanawake. Sikiliza vizuri, kisatun waqiia, situmai kama aweza kukumbuka maskini hivi sasa. Asema wakafikia pahala kwenye mlima, wakawa wanakitazama kijiji, Sheikh, wakitazama kijiji. Sasa kile kijiji walikuweko ndicho kilikuwa kikiatakiwa, kurushiwa vyombo kweli kweli, majumba yana. Basi mama alipokaa, akili zilipona huangalia mji wake iwalia, akageuza leso yake, alikuwa amemfunga mtoto wake, sasa ataka kumnyonyesha. Alipomzungusha mpaka wake wa mazoea, mtoto wake amemwata kwa rumu. Kisha chenyenyi naenda kapigana ukesi hata kuishi wenyewe, chamaliza kuishi, naenda kapigane wewe, uangalie hatari ya fitna zikitokea pahali. Musiombe, tuombeni utulivu na amani. Fitna ni mbovu sana. Muawiya asemaje? Iyyakum walfitnata, na watahadharisha nyinyi na fitna. Fala tahumu biha, musibidiike nyinyi kutaka fitna. Fa innaha tufsidu lmaisha, fitina huharibu maisha. Watukadiru ni'mata, huchefua neema. Waturithu listisal, hurithishwa kutokomeza, watu hutokomea kwa sababu ya fitna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wasema, man istaqraa, yoyote mwenye kusoma sana, ahwala alfitani, hali nyingi za fitna, allati tajri baina almuslimin, fitna ambazo hupita kati ya Waislamu, tabayana lahu, litambainikia yeye, annahu, yakuwa ma dakhala fiha ahadun, hakuingia kwenye fitina yoyote, fahumida aqibatu, mwisho akashukuriwa au mwisho akapata uzuri. Fahumida aqibatu dukhuli, akahimidiwa mwisho wa kuingia kwake kwenye fitna. Kwa nini? Lima yuhsalu lahu, kwa yatakaopatikana kwake, minadharari fi dinihi, dhara katika dini yake, wa duniyahu, na dunia yake. Khutba naifunga kwa mshairi mmoja asema hivi: al-adlu yudhlamu walfadhailu ta'lamu, usawa hudhulumiwa na mambo fadhla, mambo mazuri yaonekana ni matungu kweli kweli, zama tulizo nazo fitna hizo. Wa zamanuna fihi alfusuqu yuallamu, zama zetu hizi ufasiki, mambo ya kutoka kwenye twaa ndio yanaofundishwa. Ndio kaona hata silibasi zetu feki ndarandara zamfundisha hata mtu achi mchu kumwingilia mke wake humwingilia hivyo pumbavu. Yani mambo ya kuingiliana, mambo yatakufundishwa tena hususan ulimwengu huu. Vitabu vyenyewe vinatufundisha, lakini Waislamu basi koromo tu, maneno mengi tu ya siasa na lolote. Wa makarimul akhlaqi yuhtaqu irduha, tabia njema hukanyagwa heshima yake, kila mwenye heshima yake huvundiwa heshima. Wa fasaduna amsa yuazzu wa yukramu, mafisadi wetu ndio waliokuwa huaiziwa na kukirimiwa kweli. Wa manasibu adha nifaqu sabilaha, vyeo vimekuwa unafiki ndio ulioshika barabara yake. Kila mwenye cheo kachumbari chake nkuwa nafiki, kuhadaa. In lam yunafiq, asipofanya unafiki, qad tahuru wa tudhlamu, kwenda akavundika vundika na akadhulumiwa. Tumeelewana vizuri? Ndipo khutba tukaipa inwan fitanu hadha zaman, fitna za zama hizi. Kisa tu kidogo, Rafiki yetu mpenzi, simtaji jina lake, alikwenda kumshauri mmoja kati ya vashauri vipenzi pia venye busara walosoma mpaka kumaliza university hapa hapa. Akaenda kumwambia, nimekuja kutaka shauri, mimi nitaka kusimama kiti cha ubunge. Ule bwana moja kwa moja akamwambia, usisimame, hupati, tashindwa. Akakasirika sana. Naja mimi kukutaka shauri, badala ya kuniliwaza unaambia hupati kuupeka havuki kwetu. Akakasirika kwanza. Huyu bwana akamwambia, nimekuona umekasirika kwa kukwambia usisimame hupati, wajua kwa sababu gani? Sababu gani? Sababu ni kwa kuwa wewe hupendi rushwa, lakini ukisimama mpaka rushwa ule. Wewe hupendi kuhonga, ukisimama mpaka uhonge. Kwa sababu mwenye kuto vacho siku hizi na sitoki kwenda kupiga kura mpaka ntolewe, ndio lugha iliyoko kwetu. Kutolewa nkwenda kupacha chochote. Sasa takuelewe, mwenye stimu za bangi za Kisumu mpaka untoe kwa bangi, mwenye mungokaa mpaka untoe kwa mungokaa kifurushi kama mbuzi. Tena wenye kula mungokaa hunona, si wanonavo mbuzi wa udhuhia maskini. Mwenye nazi na shati untoe kwa kile kiglasi. Siwezi kukwambia kile kigilasi kitungi cha nazi bei gani, ukanambia ulijuaje bei? Asiano nazi. Sasa kila mmoja kwa uovu wake mpaka atolewe kulingamana na uovu. Sasa rafiki yangu, ndipo nikakwambia hukipachi hiki kichi. Akampa mkono akamwambia kweli. Helevi sasa wewe ingia kwenye cheo ifanye sahaba, hutaki rushwa, hutaki hapa tujepe, hutaki hapa tunene, umeenda na maji. Lakini angalia ukiingia kwenye chiki ikawa ni Easy International, kichapo huramba, kitolewacho huramba. Ukitaka kutolea salamu lete japo kwa 200 kisha ndio nisalimie. Wewe ndio utakaa kwenye cheo mpaka siku ya Kiyama. Yani kwa ufupi, mauti ndio atakao kutoa kwenye cheo. Kwa nini? Kwa sababu wa fitna zama hizi. Hebu fitna nyingine tuzibakisheni Ijumaa itakokuja. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba Ijumaa itakayokuja mara musinione, bado sasa nina mfululizo wa Ijumaa hapa, na mlango nitakaoshika ni mlango wa fitina, na mlango wa fitina haumwati mtu yoyote, hata mimi. Itangia kwenye vifungu nimo, zitawashwa tu, hakuna wasiwasi wote, kwa sababu tunalolitaka dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ninawataka kwa imani Ijumaa inayokuja tuje mapema zaidi, please. Tujaribu kuhudhuria Ijumaa mapema inshallah. Aqimis salah.